Wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Subhanak Allahumma rabbi la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhanak Allahumma rabbi la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ayuha al-ikhwa, uhibbu an uhayyikum bi tahiyyati al-islam wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhana na kumtakia ziada za rehma mtukufu wa darja kiongozi wa umma wetu Bwana Mtume Muhammadin. Ndugu zangu, kwa namna jambo lilivyo na namna watanguliaji wa kusema walivyopita katika kusema, basi na mimi ambaye nafuata inabidi nipite katika mstari ule ule kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa watu wamezama katika bahari kuelezea uchawi namna ulivyo, namna ulivyokuwa na madhara, na wanafanya hivi kwa sababu kuna baadhi yetu sisi wanadamu, kuna watu hawaamini kweli kama uchawi upo. Siku moja nilisema hapa, nikasema ukimsikia mtu anakwambia uchawi hamna, hajarogwa bado. Akisharogwa atakubali kama uchawi upo. Lakini Sheikh Tito alikuwa anasema hapa, wanga wewe hawakuhurumii, vipi wewe uwahurumie? Maana katika watu wenye roho ngumu na roho mbaya duniani wanga wanashika nafasi ya kwanza. Na ndio maana ukasikia mpaka mwanga anakuwa na uwezo wa kumla mtoto wa kumzaa mwenyewe, wala asisikie kinyaa. Mwanga anakula mtoto kamzaa mwenyewe, kakaa katika tumbo lake kama ni mama miezi 9 kambeba, lakini baadaye atakuja kula, wala hatosikia kinyaa, wala hatoshikwa na huruma katika jambo hilo. Kama ni baba kahudumia mimba tangu changa mpaka inakuwa mtoto kazaliwa, mavazi na kadhalika hospitali, lakini mwisho wa siku atakuja kula, hatosikia kinyaa wala hatoshikwa na huruma, kwa sababu ya roho ngumu na roho mbaya aliyokuwa nayo mwanga. Na ndio maana mwanga kulingana na hali hiyo aliyokuwa nayo anashindwa kuacha hali ile ya uwanga mpaka anaingia katika tumbo la ardhi, anakufa kafiri. Mnajua ni kwa nini? Naam, inawezekana hamkuwepo siku ile, nitairudia mada hii japo kwa ufupi, tuseme insha Allah. Niwaambie kwa nini mwanga anapata ujasiri wa kula mtoto wa kumzaa mwenyewe wala asikii kinyaa na wala hashikwi na huruma katika jambo hili. Sababu gani? Na kwa nini anashindwa kuacha uwanga mpaka anaingia katika tumbo la ardhi? Sababu zake ni nini? Na anawezaje kuingia katika nyumba yako milango na madirisha umefunga? Anatumia teknolojia ya aina gani? Nitakwambieni, tuseme inshallah. Mimi nitasema kwa sababu kwanza siogopi. Hiyo ni kanuni yangu. Mimi kumuogopa mwanga au mchawi kwangu ni haramu. Mimi nitamuogopa la ilaha. Nikiwa na imani mwanga hana uwezo wa kunifanya lolote. Hata kama babu yako kamwambie, nenda kamwambie kuna shekhe kule anaitwa Mpendu Anasema wachawi wote wake zake yeye ndo mume wao. Kwa hiyo mimi nasema wachawi wote wake zangu mimi ndo mume wao. Haina maana ninawaoa, ila ninawamudu tu. Maana usitengeneze tafsiri nyingine hapo. Nawamudu kweli. Na mchawi wa kuniloga mimi sijamuona katika Tanzania hii. Hayupo. Hajazaliwa na Mungu hana mpango wa kumleta. Na kama yupo anajiamini, bismillah. Tutaona jini wake ataingia katika mwili wangu. Ukirusha hata sasa hivi namkamata namdhihirisha kwa watu. Uwezo huo Mungu kanipa. Rahisi sana. Kama angekuwepo Shekhe Diwani leo hapa mwenyewe, ningepata ridhaa yake, ningekuonyesheni kwa idhini ya Allah namna uchawi mnavyolishwa katika matumbo yenu, na ningeutoa kwa mkono wangu. Wewe unalalamika tu kitu kinanitembea na kutoa hapa hapa hadharani. Lakini shekhe hayupo. Siku atakayekuwepo akinipa ruksa nikija, nitakuja nikuonyesheni lapo kidogo tuseme inshallah. Uwezo upo, Mungu katoa. Watu wengi wanahangaika katika malamli huko kwenye mitunguli. Ndio maana unakuta mashehe wanaamua kufanya makongamano kama haya, wanatoa ilmu zao watu waweze kujijua namna gani watajitibia kwa majibu ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi. Sasa kwa haraka haraka niwafahamishe somo ambalo nimelitambulisha kwenu. Kwanza unatakiwa utambue mwanga anaingia katika chama kwa njia mbili. Njia ngapi? Kuna yule mwanga anaingia katika kile chama cha kichawi kwa kupendwa na wanga wenyewe. Yaani wanga wakikupenda tu wanakukalia shura. Bwana fulani yule anatufaa, yeye anatufaa, na fulani pia anatufaa, na yule na fulani wanatufaa kuingia katika chama chetu. Wakishakubaliana kwamba fulani anatufaa, wanapeana majukumu. Wewe na wewe utamfuata fulani, wewe na wewe utakwenda kwa fulani, wewe na wewe utakwenda kwa fulani. Hao kazi yao ni kukufuata wewe nyakati za usiku umelala. Mwenyewe unakoroma tu unipati ng'oo, lakini wanakupata. Atakuja usiku wa manane umelala, watakuja kukuchawia, watafanya kila aina ya majambo, watakufanyia. Mwisho wa siku sasa, katika kukutambulisha kwamba wewe wanakuhitaji kuingia katika chama chao, watakuchanja chale katika paji lako la uso na sehemu hizi. Chale hizi zinaitwa chale tochi. Hizi popote utakapokwenda duniani, wachawi wa kule wakikuona wanajua ni mwenzao, hata kama utakuwa hujui kitu. Utakwenda katika hali hii tangu ujitambui mpaka utakuja kujitambua wewe ni nani. Moja kwa moja unaingia katika chama kile na wewe tayari ushakuwa mchawi. Huyu sasa Mungu anaweza akamnusuru akarudi katika kalima ya la ilaha, kwa sababu ameingizwa bila ya mwenyewe kujua, bila ya kupenda. Lakini kuna yule ambaye nafsi yake inapenda, inatamani, inakuwa na shauku ya kuingia katika kile chama, na atakuwa ni mwenye kuuliza, jamani, kweli uchawi upo? Mchawi kweli yupo? Watu kweli nao uchawi inakuwa kwa vipi? Atauliza uliza, mwisho wa siku anakwenda kumuuliza mtu ambaye yupo tayari katika kile chama. Anamuuliza, kwa nini unataka kujiunga na chama chetu? Anasema, mimi napenda sana bwana. Ataambia, basi wala usipate shida, mimi ninazungumza na wewe na mimi nipo katika chama hicho, na nimekuwa nimekusikia muda mrefu sana, siku nyingi unauliza uliza. Sasa leo nikaona bora nijitokeze kwako. Sasa kwa kuwa unapenda, huu mchana huu mimi nitakwenda kuwaambia wenzangu, ila wewe jiandae usiku wa leo mimi nitakufuata kwenda kukutambulisha kwa wenzangu. Atasema vizuri bwana, wamekubaliana. Ikifika majira ya saa 7 za usiku ama saa 8, yule mwanga atakuja kukugongea katika dirisha lako. Tena wala usijidanganye, sisi majumba yetu yote wanga wanayajua. Mpaka chumba unachokilala wewe wanga wanajua unalala chumba gani na kitanda chako kikoje, wanajua. Kwa hiyo atakuja kukugongea fulani, hapo haendi kichawi chawi kwa sababu ashakubaliana. Atamwambia, mimi ndio yule tuliyozungumza mchana, muda ndio huu, nimekufuata, twende zetu kule, watu wanatusubiri sisi. Yule atatoka ndani, ataongozana na yule mtu wake, watakwenda mpaka atakuta kweli watu wamekaa katika shura, wamezunguka duara, hali ya kuwa wengine wamevaa kaniki wamevalia kifuani, wengine wamevaa uwinda tu, au kwa lugha nyingine wanaita upati. Wamekaa hapo wanakusubiri ninyi. Wakati huo huo moto utakuwa unawaka pale, pa, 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 pa. Hiyo ndo kama ndio taa yao.
Wakishafika pale, yule mwanga ambaye yeye tayari kashaingia pale anawaambia wenzake ama wakubwa zake, jamani, yule mtu niliyekupeni habari mchana kwamba nitamleta, nataka kujiunga na sisi, ndiye huyu. Kwa hiyo nimekuja kumleta kwenu, kazi kwenu wakubwa, nyie ndo mtakayedili naye huyu, kumuuliza kama kweli anataka kujiunga kweli na chama chetu, yeye ndo atatoa uhakika wa mambo yote haya. Basi wakubwa watamuuliza yule mtu mara tatu, tumepata habari unataka kujiunga na sisi kweli? Atasema ndio. Kweli ndio, kweli ndio. Wanamwambia kwa kawaida sisi tukimtaka mtu sisi ndio tunamuingiza katika chama chetu, lakini kwa sababu wewe nafsi yako ndio imetamani, umeonyesha ujasiri wa hali ya juu sana. Kwa sababu hiyo lazima kwanza tukupe mitihani, tukupime kwanza, tuone kweli unaweza kuingia katika chama chetu au unakuja kutufanyia istizai. Kwa hiyo tutakupima kwanza, kuna mitihani na taratibu zetu na kanuni zetu, ukiweza kuzifanya tutakuingiza katika chama chetu, tutakupa cheo kikubwa, hata sisi tunaozungumza tutakuwa tuko chini yako. Uko tayari? Yule atasema niko tayari. Kweli? Anasema naam, niko tayari. Hatua ya kwanza, mwanga huyu ataambiwa atafute chumba. Chumba hicho kusiwe na kitu chochote ndani, kama ni sakafu ibaki kuwa ni sakafu tu. Ndani ya kile chumba akishakisafisha vizuri, na hatakiwi kuingia mtu yeyote zaidi yake yeye. Ndani ya kile chumba anatakiwa amwage nafaka zisizopungua 7. Ninapozungumza nafaka mnanielewa eh? Mahindi, mpunga, mtama, shairi, uwele, kunde, choroko, lakini nafaka zisipungue 7. Atamwaga na kutandaza chumba kizima. Katikati ya kile chumba anatakiwa aweke chungu cha udongo kipya ambacho hakijatumika. Akanunue chungu cha udongo wa mfinyanzi kipya, atakiweka katikati ya kile chumba. Ndani ya kile chungu ataweka zile udi za vijiti, udi 7, ataziwesha. Udi hizi kila zinapokwisha anatakiwa awashe zingine 7. Atafanya kitendo hichi muda wa siku 7 mfululizo. Kitendo hiki ni kitendo cha kumuita shetani wa kichawi ambaye atakuja kumsaidia katika shughuli zake za kichawi. Ikifika siku ya 7, akiingia katika kile chumba atamkuta yule shetani ama yule jini kweli wa kichawi ameshafika pale, lakini hatakwenda katika sura yake ya kijini. Atakwenda eza kama paka, kama panya, kama nge, kama nyoka, kama popo, kama ndege, lakini ishara ya kujua kwamba yule alikuwa akimuita ndio yule kiumbe atamsemesha yule mtu wake. Atamwambia, bwana, yule uliokuwa ukimuita muda wa siku 7 ndio mimi nimefika. Sasa kaa nikupe masharti yangu. Ataanza kumpa masharti 1, 2, 3, 4. Lakini moja katika masharti ambayo atapewa yule mtu, ataambiwa utakapoingia katika nyumba ya mtu kwenda kuroga, kwenda kuwanga, ni marufuku kuchukua kitu chochote utakachokikuta ndani. Na ndio maana mwanga hataki ingia ndani kwako, hata kutegunia la dhahabu hana mpango wa kubeba. Kilichomleta ni kukuchawia wewe. Wala akute mabilioni ya pesa, hana shughuli nayo, sicho kilichomleta. Na akikiuka sharti hili, endapo atachukua kitu chochote, mwanga yule atakosa njia ya kutokea, na hapo mtamkamata asubuhi. Hapo ndo unaanza kupata Mama Juma kiboko kamkamata mchawi nyumbani kwake, kumbe mchawi kakosea masharti tu mwenyewe. Na wewe mwenyewe katika nafsi yako unajua kabisa mimi sina kitu chochote, hata sijui nini kilichomkwamisha. Hili ni moja katika sharti lake. Kwa hiyo akimalizana na huyu jini atarudi kwa wakubwa zake, ataambia jamani, zile siku 7 zimekwisha, mgeni wangu kashafika tayari, tushapeana majukumu, masharti yote kaniambia. Ataambiwa umefanya vizuri sasa. Sasa kwa sababu hiyo umeshafanya vizuri, basi tutakupa mtu wa kuweza kuendelea katika majukumu yako. Lakini sharti la pili atakalopewa mwanga huyu, baada ya kuwa tayari kashakabidhiwa yule jini yule, mwanga huyu sharti lingine atakalopewa, ataambiwa eiza, hata kama sio Muislamu, maana wanga sio Waislamu tu. Ukienda huko Mbeya huko utakuta wanga akina Joseph kibao tu, akina Ana chungu mzima. Kwa hiyo bila ya kujali imani ya dini yake, iwe Budha, Shinto, Kuku ni Punjab na kadhalika, awe dini yoyote, hata kama ni mpagani, ataambiwa aingie msikitini kuswali muda wa siku 40 hali ya kuwa yupo katika janaba, hatoruhusiwa kuoga wala kuchukua udhu. Na kama wanga wapo wamehudhuria wananisikia wakanusha, aseme Mpendu muongo, hata kwa mbalimbali tu, mashetani wakubwa nyie.
Kwa hiyo huyu ataingia msikitini siku 40 na janaba lake, hataruhusiwa kuoga wala kuchukua udhu. Atafanya kitendo hicho, akimaliza anarudi kwa wakubwa zake. Anawaambia bwana, nimeshamaliza zile siku 40, na wao wanamwambia na sisi tunajua tulikuwa tunahesabu, ndio maana unakuta leo tumekaa ili duara kubwa kabisa ili taratibu zilizobaki tuzimalize leo hapa hapa. Kwa hiyo hatua ya tatu itakayofuata, mwanga huyu atapewa Qur'ani juzu amma, ataambiwa akaitumbukize chooni. Kwa hiyo ataichukua ile, atakwenda kuitumbukiza chooni. Atarudi, ataambiwa umefanya vizuri sana. Itafunguliwa Qur'ani katika moyo wa Qur'ani, katika surati Yasin. Ataambiwa baada ya kwenda kuitumbukiza kule chooni, tukio linalofuata hapa tulipokufungulia hapa, unatakiwa ukojole mkojo. Narudia tena, kama mwanga yupo anatusikia hata kwa mbali, akanusha aseme Mpendu muongo, atakojolea mkojo pale. Akimaliza ataambiwa umefanya vizuri sana. Tunakwenda katika hatua nyingine. Itafunguliwa sura miongoni mwa sura za Qur'ani, au hata kipande cha aya, hata mstari mmoja tu. Atapewa karatasi nyeupe, zile white paper. Atapewa na kijiti kilichochongwa mfano wa peni. Ataambiwa aandike kile kipande cha aya, lakini wino wa kuandikia ni damu ya hedhi ya kina mama. Kwa hiyo yule ataandika, akimaliza anakabidhi kwa wakubwa zake, ataambia umefanya vizuri. Sasa tunakwenda katika conclusion, tunakwenda katika hitimisho, hatua ya mwisho kabisa. Watanyanyuka wakubwa watatu. Wakishanyanyuka watazunguka nyuma ya nyumba kama hivyo, au kama huko nyuma. Wakishazunguka kitachukuliwa kifuu. Kifuu mnakijua? Ndani ya kifuu atawekwa mdudu mmoja anaitwa jongoo. Atafungwa kwa umahiri sana ili asiondoke. Hauliwi vile vile mzima, watamfunga funga vizuri tu ili asiondoke. Atawekwa mle katika kile kifuu, alafu kitawekwa karibu na ukuta. Watarudi wale wakubwa watatu, wanamwambia bwana, imebaki hatua moja tu, ambayo hiyo ukiikamilisha wewe leo rasmi umeingia katika chama chetu na utakupa watu wa kukuingiza kukupa mafunzo, baada ya hapo tutakupandisha kuwa na cheo wewe. Wanamwambia zunguka hapo nyuma, utakuta kifuu tumekiweka pembezoni mwa ukuta, lakini ndani ya kifuu kuna kitu tumekiweka. Hicho kitu utakachokikuta ndani ya kifuu unatakiwa ukitafune na ukimeze. Sheikh Tito, umesikia? Unajua kwa nini wameguna? Wanasikia kinyaa. Wewe unasikia kinyaa kwa sababu sifa ni yako. Mimi na wewe lazima tusikie kinyaa. Mimi kwa vile nimezoea tu kusema sema na kinyaa nyoka, wakati mwingine na kinaondoka. Kimoni muoni najikaza, maana kija nikitapika hapa wakati naongea tena kwa mtihani huo. Kwa hiyo yule atakwenda atachukua jongoo yule, kachwa kachwa kachwa, anatafuna na meza. Kisha anarudi anaambia tayari. Kweli bwana, fungua mdomo kidogo, anamkagua, yuko vizuri, safi. Anakwenda pale, safi kabisa, alhamdulillah. Kumbe walikuwa wanamchungulia, wanaona kweli katafuna. Wanamwambia sasa wewe umeingia rasmi katika chama chetu. Kitendo cha kutafuna jongoo ni kiapo cha wachawi kwamba sasa uko tayari kufanya jambo lolote bila ya kuwa na huruma, bila ya kusikia kinyaa, bila ya kuwa na woga. Hutomhurumia mtu yoyote, hata kama ni baba yako mzazi utaua. Na ndio maana mimi na wewe ambao hatupo katika hilo, ukisikia kutafuna jongoo tu, mwenzako ni kiapo kashakula. Hapo atafanya lolote wala hatokuhurumia. Ndio maana mchawi hana huruma na wewe. Hana huruma na wewe hata kidogo. Na ndio maana wachawi wanaokuja kwangu taarifa huwa wanazipata, wanakula mkongoto kikweli. Wewe mwanga ukija kwangu kichwa kichwa anakula mkongoto. Mimi sina shirika na wanga na hutoweza. Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo huyu ataingizwa katika mafunzo mbalimbali. Kwa nini anashindwa kuacha uwanga mpaka anaingia katika tumbo la ardhi? Kwa sababu njia alizopitia ni njia za kufuru.
Ametaka kumkufuru Allah kwa makusudi, Allah naye anamhukumu kupotea. Atafanya hivyo na atakufa kafiri, na siku ya kiyama fi darikil asfali minan nar, Mungu anakwenda kumtia katika moto wa tabaka la chini, moto mweusi. Mwenyezi Mungu atunusuru nao. Anawezaje kuingia katika nyumba yako milango na madirisha umefunga? Jini yule aliyemuita ndani ya siku 7 ndiye atakayemwezesha mwanga huyu kupita katika nyumba yako. Wewe funga utakavyoweza kufunga, jini huyu hana mpango wa kupitia mlangoni wala dirishani. Hata kama utaacha wazi ni haramu, ni mwiko katika nani, kanuni za kishetani za kichawi kupitia mlangoni. Atapita katika pembe la nyumba, tena kitakotako, atarudi kinyume nyume mpaka ndani. Kwa hiyo shetani yule anapotaka kumuongoza yule mtu wake, anamvaa, anakwenda mpaka katika nyumba, anafanya miujiza yake mwenyewe aliyopewa na Mungu. Pembe ya nyumba inajiachia pap, wanaingia mpaka ndani vup. Sasa mwanga atakwenda katika hali hiyo, akifikia daraja fulani anakabidhiwa fimbo. Fimbo hii inatokana na miti miwili, Haujar na Faujar. Ni miti tu ya kawaida, lakini katika kitabu imetajwa Haujar na Faujar. Mtamtafuta kwa muda wenu, au mtamuuliza Sheikh Diwani, Haujar na Faujar ni miti ya aina gani? Miti hii aidha itachukuliwa mitawi yake au mizizi yake ilinyoka, itatengenezwa fimbo, ndio atakabidhiwa huyu. Fimbo hii ina majambo mengi sana. Anapoingia katika nyumba yako mpaka chumbani kwako, anakukuta wewe baba umelala na mkeo, au wewe mama umelala na mume wako. Yule mwanga anajiuliza, leo nimchukue mume ama nimchukue mke leo nikamburuze huko nje? Atakaa yule atatafakari, asema hata leo bwana mume ndo namchukua leo. Basi anachokifanya atachukua fimbo yake ile, atakuchapa nayo wakati umelala pap. Sio lazima wewe usikie maumivu, hata akikugusa tu pap, wewe tayari unanyanyuka pale usingizini. Macho umefunga, wakati huo kila jambo linalofanyika wewe unaona kama vile unaota, kumbe ndo unafanyiwa kweli. Utanyanyuka, utashuka kitandani, utasimama. Ukishasimama yule mwanga atakuwa anakuzunguka mara 7. Kuna maneno anayasema. Kuna watu mabingwa kukariri na kurekodi. Utakwenda kuyasema maneno afu yatakutokea mambo ya ajabu, utashangaa. Kwa hiyo atakuwa anasema yale maneno, anakuzunguka mara 7, akimaliza anakukumbatia, anarudi kinyume nyume mpaka katika pembe pale. Vup, tayari umeshafika mpaka nje. Ukifika nje anasimama uwanjani. Akishasimama uwanjani, ishara itatoka kutoka kwa mkubwa wa wachawi. Ishara hiyo aidha litapigwa kofi au itapigwa filimbi. Wanga wote watajua filimbi hiyo inakotokea ni sehemu fulani na imepigwa na mkubwa fulani. Wote watakwenda kukusanyika ilikotokea ile filimbi. Wakishakusanyika pamoja, mkubwa atasema, jamani, leo kuna kikao cha wanga ambao wote kutoka Ilala, lakini kikao hicho kitafanyika Chalinze Pwani. Kutoka hapa hadi Chalinze mwendo wa masaa mangapi? Naam, mawili eh? Aya, tuchukulie masaa mawili. Kwa hiyo mkubwa anasema tunatakiwa twende Chalinze katika kikao cha wachawi, kikao cha wanga. Wachawi wote wa hapa leo Al-Haramain na maeneo yake tunatakiwa twende Chalinze. Wale wakubwa watatangulia na ndege maalum. Unaposikia wanga wanapaa na ungo, sio hadithi za sungura na fisi, ni kweli. Lakini sio kila mwanga anapaa na ungo, hapana. Maalum wale mabrigedia wa kichawi, makapteni wa kichawi, mameja wa kichawi, mashehe wa kichawi, wale ndio wataruhusiwa kupaa na ungo. Hawa wenzangu na mimi wanafikaje? Wanafikaje? Kila mwanga alioingia katika nyumba akatoka na mtu wake ndani, yule mtu aliyemtoa ndani ndiye atakayekuwa bodaboda ya kumpeleka Chalinze katika kikao cha wachawi. Nini kinafanyika? Shehe wangu, naomba uchukue hili tukio. Naomba mtu mmoja hapa. Naomba mtu mmoja. Namuomba mtu mmoja katika kina baba huko. Takbir. Takbir. Kidume fanya haraka. Nataka uone, sio unalala tu unaamka, ni kiuno kinaniuma kweli, mgongo hapa, ubwege huo. Huo ubwege. Watu wanakuburuza mwenyewe una habari. Mimi mwili wangu unavyoniona bonge bonge hivi, Wanga wananitamani kweli, ila hawaniwezi. Wanatamani siku moja ningekuwa farasi wao, lakini je, wananiweza? Nani atamfunga paka kengele? Nani? Wanashauriana, nani akanichukue Sheikh Mpendu? Subutu. Sasa wakubwa washatangulia, anakuja sasa huyu ambaye katoka na mtu wake nani? Huyu anaandaliwa kuwa bodaboda au kosta ya kumpeleka Chalinze katika kikao cha wachawi. Nini kinafanyika? Kitu cha kwanza, huyu atapigishwa magoti. Piga magoti. Very good. Akishapigishwa magoti, hii mikono yake kwa mbele anatakiwa asimamie na hivi vipepsi. Simamia hivi kwa mbele. Very good. Akishasimamia hivyo, yule mwanga sasa atachukua sembe aina saba. Usembe wa kwanza ni usembe wa mti mmoja unaitwa ngakitepo ama mtutukanga au mlangamia. Kamba kamba fulani zinakuwa juu ya miti lakini shina uzioni, unakuta tu zimependeza pendeza. Kwa hiyo kile kiazi chake anachukua usembe wake, ataremba hapa ishara ya X. Akimaliza, sembe zingine aina sita zitafuata, kisha anakuja kufunga na usembe ule ule wa mlangamia. Akishamaliza, wakati huo yeye tayari kashajiandaa vizuri kabisa, ameshajiandaa. Kwa hiyo yule mwanga atakuja kukaa hapa mgongoni. Akishakaa hapa, mikono yake atakamata katika hayo masikio, ndiyo kamba. Hapa kuna maneno ya kichawi. Kumbuka kinachofanyika hapa ni uchawi mtupu. Kwa hiyo kuna maneno ya kichawi atakayokuwa anayasema, atayasema, atarudia tena mara saba mfululizo. Akishamaliza ile mara ya saba anamaliza tu, huyu anafyatuka hapa kama umeme. Ikiwa gari inatumia masaa mawili hadi Chalinze, huyu atatumia dakika 20 mpaka 15 yuko Chalinze. Na anatakiwa kikao kifanyike na arudi kabla ya azana ya kwanza. Nyanyuka shekhe wangu, Allah kunusuru. Kakaya. Hapo ndio mtu akiamka anakwambia, shehe, mgongo wote unaniuma mimi. Kiuno chote mimi kinaniuma. Mwili wote mimi hauna kitu. Wakati mwingine hata kuswali sala asubuhi nashindwa, najiona mzito. Bwege. Nakwambia bwege si kwa maana ya kukutusi, hapana. Unalala husomi dua wala hutoi shahada. Unalala kama mfu, unategemea nini? Utapata ulinzi wa nani? Mungu mwenyewe humtaki, hata kushughulika na wewe, anakuacha. Lakini mwingine anakwambia, shehe, mimi dua nasoma, lakini bado hawa wanga mimi wananiburuza, inakuwaje? Jiulize, inawezekana kuna kitu unakosea. Na kitu hicho kimoja wapo nikikwambia wote mtakubali hapa. Tuseme inshallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata minkum firashahu falyanfudhuhu bisanfati thawbihi thalatha marrat. Yeyote miongoni mwenu atakayekiendea kitanda chake kwa niaba ya kutaka kulala, jambo la kwanza hata kabla hajalala, kipo safi, mkeo katandika maridadi, lakini kabla hujapanda kitandani kulala, falyanfudhuhu bisanfati thawbihi thalatha marrat, anatakiwa akifute kile kitanda chake kwa ncha ya nguo yake mara tatu. Pap pap pap, mara tatu. Nani anafanyaga hivyo? Kosa la kwanza shehe. Ukishamaliza kufanya hivyo, unapanda kitandani hali ya kuwa una udhu, tena unalalia ubavu wako wa kulia inavyotakikana utazame kibla. Lakini vyumba vyetu vya mjini vilivyokuwa ovyo ovyo, basi lao upate ile sunna tu ya kulalia ubavu gani? Ukishalalia ubavu wa kulia, falyaqul, na aseme mtu huyo, bismika rabbi, kwa jina lako ewe Mola wangu, wada'tu jambi, ninaulaza mwili wangu, wabika arfa'uhu, na kwako umenyanyuka, in amsakta nafsi, ikiwa utaichukua roho yangu, faghfir laha, na kuomba unisamehe, wa in arsaltaha, lakini ikiwa utaniacha kuwa hai, fahfidhha, na kuomba unihifadhi ewe Mola wangu, bima tahfadh bihi ibadika salihin, kama vile unavyowahifadhi waja wako watenda wema. Nani anasemaga maneno haya? Umesikia? Ukishamaliza kusema maneno hayo, hapo tena utautazama katika bahari unazozijua mwenyewe. Soma Khilasi tatu, Falaki tatu, Nasi tatu, toa shahada, piga usingizi. Wallahi utakuwa na ulinzi mkubwa. Lakini leo unalala tu, wacha wanga wakuburuze. Mimi hata utege njiani hunipati shekhe. Ngo! Hunipati. Sio rahisi kama unavyofikiria wewe. Hapana.
Mtume katufundisha majambo mengi. Kitendo cha kutoka nyumbani unatakiwa useme bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwata illa billah. Mtu anatoka, jamani, basi tutaonana baadaye, alisemi hata inshallah tutaonana baadaye, hilo linaondoka. Baba, chawi la njiani litakukumba tu. Utaburuzwa vizuri tu, watakukongota vizuri sana, kwa sababu mwenyewe hukujielewa au inawezekana hujui. Basi kuanzia leo nimekufungua masikio, rudi nyumbani, umri bado unaruhusu, waone maustadhi mashehe wakufundisheni dua insha Allah. Vipi ukilala useme dua gani? Wakati unatoka nyumbani useme dua gani? Ipi? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah, kama Sheikh Tito atanialika Jumamosi ijayo, wewe Sheikh Tito nasikia? Kama Sheikh atanialika Jumamosi ijayo, basi mimi ninaweza nikakuandalieni hizo dua baadhi insha Allah niweze kuwaletea. Tuseme insha Allah. Tuseme insha Allah. Wangapi wanasema niandae? Takbir. Takbir. Tuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi insha Allah. Nitaziandaa na nitahitaji kila Muislamu apate kwa idhini ya Mungu. Kila Muislamu apate. Wewe haiwezekani uburuzwe. Na insha Allah siku hiyo ya kuja kufanya dua hiyo madhubuti ya kinga, Jumamosi inayokuja ni siku nzuri, siku adhimu. Sheikh akimaliza kufanya dua, na mimi nitamwomba nafasi japo ya dakika 5 tu, maana mimi nina midua migumu migumu. Nitamwambia Sheikh, na mimi naomba japo dakika 5 tu, moja katika dua ambazo nitaziweka katika hicho kitabu, basi inshallah nitaisoma hapa. Kuna dua zingine ukisikia tu mwenyewe akili yote inachanganyikiwa, basi mwanga akugusi wewe. Na leo nitaisoma mojawapo, tuseme insha Allah. Sheikh akimaliza dua tu ya kuondosha uchawi katika miili, kufungua fungua mafundo yaliyokuwa katika miili yetu, inshallah kwa uwezo wa Mungu nitamuomba japo dakika 2 tu. Kuna dua moja niisome siku ya leo kwa ajili ya kusindikizia tu huko. Kwa ajili ya kusindikizia tu. Sasa kama kuna mijitu imetega vitu vyao huko, vinababuka huko kwa njiani. Na kama yupo mwanga, narudia tena, anajiamini, atege kwa niaba ya Mpendu tu. Kwa niaba yangu mie peke yangu. Awe kibana jini wewe, akija huyo Mpendu mvae huyo. Huyo jini mwenyewe akiona sura yangu anatoka baruti. Kwa maana tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Mtume anasema addu'a silahatul mu'min. Dua ndo silaha ya nani? Asikuongopee mtu ilizi wala nini. Unapewa ilizi afu unaangalia ilizi isiingie maji hiyo. Sasa kumbe kama ikiingia maji haifai kitu, kati yako wewe na ilizi nani anamlinza mwenzie? Si ubwege huo? Wewe sasa ndo unailinda ilizi, sio ilizi na kulinda wewe. Ujinga. Ujinga na ni uzembe. Dua ndio kila kitu. Leo tutafanya dua kwa idhini ya Allah, tuseme insha Allah. Waislamu, mimi nataka nikwambieni jambo moja adhimu kubwa. Jambo moja adhimu kubwa. Kwanza mimi namshukuru Sheikh Diwani, Sheikh Hamis Suleiman, Sheikh Tito, ambaye kama ndio amiri wetu leo hapa, kiongozi wetu, director wetu ambaye anatuongoza kwa kuweza kuona na mimi na umuhimu wa kuhudhuria katika semina kama hizi. Wengine sisi uwezo wa kuandaa hizi hatuna. Hizi kumbi zenyewe ghali. Kuandaa tu mikutano hii ghali. Kuingia redio kwenda kutangaza matangazo yale ghali. Yaani kila kitu pesa tu. Yaani ukija kupiga mahesabu inasimama kwenye milioni 2, milioni 1,500,000. Unasemaje mtu kama mimi anaweza wapi? Siwezi. Kwa hiyo inajitaka kujipanga. Laiti kama ningekuwa na uwezo huo na mimi ningekwenda siku moja redio nikasema, jamani, hey, mimi ndo Sheikh Mpendu kiboko ya wachawi. Nitafanya kongamano sehemu fulani, wachawi wote nawaalika, wandawazimu nyie.
Majambo yana gharama kubwa. Haya majambo haya unaweza ukifanya masiara, usipokaa na Waislamu vizuri ukawaambia, unaweza kukuta Jumamosi ijayo hawafanyi hapa kwa sababu watakuwa na madeni chungu mzima, na wakifa wanatakiwa walipe, wasipolipa watakwenda kulipa thawabu siku ya Kiyama, maana Kiyama hakuna hela. Nyie mnasemaje? Tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo ili kuyaendea majambo haya yaendelee kufanyika sehemu moja hadi nyingine, watu waelekezwe namna Mungu na mtume wanavyotaka, ni lazima tuonyeshe jitihada na nguvu zetu ili tuhakikishe makongamano kama haya yanaendelea. Wangapi wanasema makongamano kama haya yaendelee? Takbir, takbir! Tushushe, kwa sababu leo watu wanakwenda katika kufuru, watu wanakwenda katika vibanda vya mashetani. Mwezi wa Ramadhani mwaka jana mimi nimekwenda Morogoro, wilaya ya Kilosa, kijiji kimoja kinaitwa Ulaya. Shekhe, nafanya muhadhara, nimepelekwa katika mbuyu, mbonge la mbuyu. Mbuyu umezungukwa na vibanda vya kinyankera kibao vya mashetani. Nimekwenda pale, unawaka udi, zinawaka mishumaa, kuna pesa pale zimewekwa, kuna mikate ya kumimina pale imewekwa, watu wanakwenda kuomba. Shirki imeshika moto. Mimi advertise ya kwanza nilikwenda nikachukua zile hela nikatia mfukoni, nikamwambia wewe jini, kama una uwezo njoo niue, mimi hela nachukua. Nikachukua mikate ya kumimina nakuta imewekwa vizuri kabisa, nikala. Nikasema mimi nataka nione leo kama kuna shetani uwezo wa kupambana na Sheikh Mpendwa nao, haya nife mie. Subutu. Hakuna shetani wa namna hiyo. Laanatullah, Mungu awaangamize fi dunia wal akhirah. Sasa tunataka inshallah liandaliwe na liendelee, yaendelee kuandaliwa makongamano kama haya. Lakini mimi leo kwa idhini ya Allah, kwa dua itakayosomwa na dakika zangu tatu nitakazopewa baadaye, dua nitakayoifanya kumwambia Mungu, Mungu we jahalia ilo kongamano litakayokuja Jumamosi lifanyike na watu wapate kinga imara na sehemu nyingine ikafanyike. Lazima Waislamu kwa idhini ya Allah, kwa kupenda kwake Allah, sio kupenda nafsi yako, kupenda kwake Allah, tuwape nguvu mashehe zetu hawa ili kuhakikisha majambo haya yanaendelea. Tuseme insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Naomba tusome Alam Nashraha tatu. Alam Nashraha ngapi? Hii ni ijaza ambayo mimi nimekabidhiwa na shekhe wangu. Jambo lako lolote ukitaka kulifanya, shekhe ananiambia soma Alam Nashrah. Kwa hiyo kwangu mimi ni ijaza. Huwezi kujua ijaza nini au kabuli au kubli nilizokabidhiwa na shekhe wangu. Tusome Alam Nashrah tatu. Tumwambie Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika jambo letu, azilainishe nyoyo zetu tuweze kuyafanya yale ambayo Allah anayaridhia kwa idhini yake, ili Mwenyezi Mungu katika hayo ambayo tunayaendea kuyafanya, Mungu atutakabalie. Tuseme insha Allah. Naomba tusome Alam Nashrah tatu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ewe Mola wetu wa haki, tumesoma sura yako hii tukufu ya Rabbi kwa baraka ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa baraka ya malaikatu Jibrilu wa Mikailu wa Israfilu wa Israilu wa hamaratul arshi wal kursi. Mwenyezi Mungu tunakuomba tutakabalie na utufanyie wepesi katika kazi yetu hii kubwa ya dini. Allah, tunakuomba zilainishe nyoyo zetu tuweze kutoa kwa ajili ya dini yako. Allah, leo shuhudia waja wako wengi wanakwenda katika shirki. Mungu, tunafanya mihadhara mikubwa kwa ajili ya kuwatoa watu katika shirki. Allah, wewe ni shahidi wa haya tunayoyafanya.
Allah, wewe unasaidia, tunakutaja wewe na mtume wako muda wote. Ya Rabbi, tunakuomba tunyanyulie katika waja wako watukufu, waja wako ambao Allah leo utakaowachagua sisi pamoja na wao siku ya kiyama tuweze kukutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukiwa katika pepo ya juu.